Moja ya stori kubwa ambayo pia iko mitandaoni ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kusemekana ya kwamba amenunua gari la thamani sana. Na kama utakuwa unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii asubuhi ya leo, msanii Baba Levo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba gari la Diamond ni dola 650,000 ambapo ni sawa na bilioni 1 na milioni 500. Umeona, akasema risiti zipo, asanteni. Na chini pale akaandika, nisikilizeni mimi, hao wengine ni wapotoshaji tu, gari mpya Diamond ni bilioni 1.5. Umeona. Sasa baada ya hivyo unafahamu kwamba Baba Levo ana show Kigoma, na show hiyo ni kuhusiana na ile Nandy Festival. Wakati akiwasili Ayo TV na millardayo.com tulikuwa pale airport, tukamkamata pia na kumuuliza kuhusu hilo. Je, ni issue ya uhakika? Ameliona na anathibitisha Baba Levo. Levo ba.
Niambie.
Uko poa ndugu yangu?
Mimi niko vizuri sana, nashukuru tumeshafika Kigoma.
Ndio.
Naamini 100% kwamba tumeshafika eneo la kazi. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kazi. Tunaanza leo na pre-party Kidiama, and then next ni show ya kesho Mwanga Community Center. Tunaomba watu waje washuhudie show kubwa, show pana, show ndefu. That enough.
Leo asubuhi umeposti thamani ya gari ambayo Diamond amenunua.
Ni dola 650,000 sawa sana bilioni 1.5. Ameacha kununua gorofa, ameamua kununua gari. Na hiyo gari ni namba 1 kwa Afrika.
Inaitwaje?
Bana, lile jina lake ni refu sana. Kwa mimi sio kazi yangu mimi, labda uende ukauliza.
Lakini unathibitisha kwamba Diamond amenunua gari kali sana.
Amenunua gari la fedha nyingi, au sio bana, kuliko msanii yoyote East Africa. Hamna.
Tutaliona.
Mtaliona lipo tayari, kwani utaliona si lipo? Nafikiri lazima nikalizurulie. Nikitoka huku mimi ndo niko mle ndani. Hata akificha tu picha twake nitaingia mwenyewe, nitapiga mwenyewe. So that enough.
Okay. Kwa una neno gani pia jingine la mwisho, kwa sababu jana nimepiga story na watu wa Mwanga wakawa wanasema kwamba moja ya jambo wanashukuru ni uliwapambania lile soko la jioni.
Ya, soko la jioni kwa ajili ya wakina mama kuweza kupata riziki. Au sio bana, na unapokuwa kiongozi lazima uache alama ambayo watu watakuwa nakukumbuka kupitia hiyo alama. Nimewatengenezea soko ambalo this time wanalitumia lile soko kuweza kupata fedha na wanapata hela, wanaenda kuhudumia familia zao. That enough, yes.
Sawa, mengine tutapiga story baadaye, ukapumzike kwanza.